Walitoka Misri kwenda Kanaani kwa mkono wa nani? Wa Musa. Na Mungu alimtumia nani? Musa. Umo katikati utaweka kina Joshua, utawataja na kina Farao kwa sababu ni wahusika wakuu. Lakini kuna watu wanaosahau wanawake wawili wa muhimu sana, Shifra na Pua. Ngoja nikuonyeshe. Kutoka sura ile ya kwanza mstari wa 15 mpaka wa 20. Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalishaji wa Waebrania, mmoja jina lake Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalishaji walikuwa wakimcha Mungu. Kwa hiyo hawa wamama moyo wao wa kumcha Bwana ilisababisha wawahifadhi. Kwa hiyo huwezi kumtaja Musa aliyewaokoa wana wa Israeli bila kutaja waliomhifadhi ni Shifra na Pua. Kwa nini hao wanawake walihatarisha maisha yao? Bora mfalme atukate kichwa na tufe, kwa sababu tunamcha Bwana. Twende mistari ya mbele haraka haraka kidogo utaona. Tunasema basi mfalme wa Misri akawaita wale wanawake na wazalishaji na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto wanaume wa kiume wawe hai? Wazalishaji wakamwambia Farao, ni kwa sababu hawa wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri. Yaani hawa Kiebrania, usiwafananishe na wale. Kwa nini huyu hata kama hajahudhuria darasani, maisha yao ya kimaskini nyumbani, lakini bado anaongoza shuleni? Kwa sababu huyu wa Kiebrania ni tofauti na wale wa Kimisri. Hata asipopaka poda anapendeza, kwa sababu huyu wa Kiebrania tofauti na wale wa Kimisri. Hata asipovaa kimini, wakaka ndo kwanza wanamfuata yeye, kwa sababu yeye ni tofauti na wale. Ninakuombea upako tofauti katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni tofauti na wale.